Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na Diamond Platnumz. Hii yote jamani iliweza kutokea siku ya jana kwenye mtoko wa Pasaka ambao ni hafla ambayo ilitengenezwa au iliandaliwa kwa ajili ya Wakristo ambao jana walikuwa wanasherehekea sikukuu ya Pasaka. So Diamond Platnumz pia akawa ni miongoni mwa watu ambao waliofika pale kwenye ile hafla ambayo iliweza kuandaliwa na akawa amepewa nafasi ya kuzungumza na akawa amenukuu maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Bible, kitu ambacho watu baadhi wamechukizwa sana na hicho kitu, lakini kuna wengine ambao wanasema yuko sawa tu na nini kutokana na kitu ambacho alikizungumza. Unaona bwana. Sasa hapa kuna hii video nyingine akizungumza hivi.
Nitoe pongezi za upendeleo kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutufanya tutembee kifua mbele kwa uongozi wake bora na uliotukuka. Lakini pia nimpongeze Makamu wa Rais kwa kuendelea kuwa naye anamsaidia vyema rais wetu, pasipo kukusahau wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambaye mtendaji mkuu wa kazi za serikali. Na nikuahidi tu kama Wasafi Media kupitia vyombo vyake vya Wasafi FM, TV na digital vitaendelea kuiunga mkono serikali kwa kutoa taarifa muhimu za maendeleo yanayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwenye kudumisha amani, upendo na mshikamano. Naomba nihitimishe kwa kusoma kitabu cha Yohana 1 sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 12. Wapendwa, kwa kuwa Mungu alitupenda kiasi hicho, sisi pia tunapaswa kupendana. Hakuna mtu aliyepata kumuona Mungu, lakini tukipendana Mungu ataishi ndani yetu na upendo wake utakamilika ndani yetu. Asanteni sana, nawashukuru sana.
So hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz bwana aliweza kunukuu maandiko matakatifu. Yeye kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya, nukuu zake zote zilibedhi kwenye upendo. Tupendane, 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 tupendane. Sasa hapa yeye akaja akasema bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Quran 3:19. Yakaja akasema ya kwamba pesa inafanya Mondi asome Bible, wakuu tusakeni pesa. Kwa sababu kwamba hivi nyie upande wa pili hamuoni ndugu yenu Mondi Mungu alivyombariki, ni kwamba ana upendo kwa watu wote. Hivyo basi tupendane wote bila kuita Wakristo ni makafiri. Okay. Yakaja akasema shida wa Tanzania walio wengi wanapenda kuchukulia simple jambo la dini. Wewe kama ni Muislamu hutakiwi kabisa kusherehekea sikukuu isiyokuwa yako ndani ya dini ya Uislamu. Kama wewe ni Muislamu inakupasa kutoshiriki kitu chochote kinyume na mafundisho ya dini yako. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Uislamu ni dini safi na iliyokwisha kukamilika juu kila nyanja, kwamba juu kila nyanja na hakuna dini itakayoshinda Uislamu hata moja. Lazima ulielewe hilo kama Muislamu, wala usibabaishwe na yeyote yule. Yakaja akasema Tanzania kuna amani sana, ila huko Zanzibar kuna wakati wanazingua. Udini haufai kabisa katika taifa letu. Yakaja akasema huyu jamaa kila mahali panamfaa. Yakaja akasema pia kwamba leo nime kukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe ndo dini. Akaweka hapa ni Qur'ani 5:3. Mwingine pia akaja akasema jamaa yuko bright sana, ndio maana anapiga sana pesa. Anasema kwamba and he try to dance according to the beat. Yakaja akasema pia kwamba hapo kuna vidada vyembamba vilivyo jamani. Yakaja akasema kwamba usipokuwa sisi Utasumbuliwa sana, wacha tuigize tu ili mambo yaende. Ana maana gani huyo? Okay, anasema kwamba isipokuwa CCM. Sasa alivyoiandika hii CCM imenishinda hadi kuisoma. Huyo akaja akasema pia kwamba hadi umeandikiwa lakini kusoma pia umeshindwa, Diamond bwana. Hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu tena, kwani Yesu, anasema kwamba kwani Yesu ni nani? Sio Mungu au na kama ni Mungu mbona alionekana na kina Yuda jamani? Yeye akaja akasema Diamond asifu amekuwa mwanasiasa. Yeye akaja akasema pia kwamba napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais kwa kunipa nafasi ya kucomment jamani. Yakaja akasema makosa tunayoyafanya ni kuona kila kitu ni sawa. Anasema pia kwamba ukiongea kwamba makosa tunayoyafanya ni kuona kila kitu ni sawa. Ni sawa tu. So ukiongea unaonekana eti wewe ni mkamilifu. Hapana. Kama unakosea ni wajibu uambiwe kama hicho kitu anachokifanya Diamond Platnumz sio sawa wala hakifungamani na dini ya Uislamu. Yakaja akasema kwamba kila kukicha unapoteza umaarufu wako kwa kuendekeza uchawa na kujiingiza kwenye siasa. Yakaja akasema pia kwamba oh, safi sana classmate wangu Simba. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mimi ilinibidi nihame hii nchi kwa sababu mtu anaonekana wazi uongozi umemshinda, lakini okay. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kuna muda Mwijaku akiona hii jamani tumeisha. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema majina yamewafunga. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mjomba anasoma kama anasoma gazeti vile. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running